Nyie. Nimetoka pembeni kwenye kelele, nimevua na wigi ili muione sura yangu ilivyokuwa mbaya. Sikizeni niwaambieni kitu, mje taratibu na akili timamu. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana mipaka yake, kila mtu ana misingi yake. Yaani hicho tu mkielewe. Msitaki kila mtu aishi kwenye njia ambayo nyie mnaishi. Msitaki kila mtu apite kwenye mapito ambayo wamepita watu wengine. Msitaki kila mtu aishi kwenye matakwa ambayo mtu hakutaka kuwa kwenye hayo matakwa kabisa. Kama mlivyokuwa mimi nakalili kwamba nyie ni wajinga, kwa sababu kama before mlikuwa mnasifia mzole, sasa mnatukana mitusi yote, hainisumbui chochote. Kinachoniuma ni kuto kuheshimu maamuzi ya mtu mwingine. Heshimu maamuzi ya mtu mwingine, kwa sababu hata leo hii watu waliopata matatizo hamwendi kwenye familia zao kuwazisaidia, mnabaki tuko mtandaoni mnabwata huko, na wengine hamjui vinavyoendelea nyuma ya pazia, mnatumika pasipokuwa na msingi. Nimetumika kama msilolijua, nataka tuniambie nilitumika. Nimesema no kutumika, kwa sababu ambaye nilikuwa naumia ni mimi, nayehangaika ni mimi, nakimbia kimbia kwenda kulala kwenye miji ya watu, mara sijui nchi zingine, na feedback kibao nilipostigi humu, muda mwingine enda kulala sehemu hadi hela hoteli sina, nakimbia kwa ajili eti nagombana na serikali. Wewe unaweza kugombana na serikali? Yaani nakimbia kimbia, sina hela, sina nini, kama mnavyosema sina hela. Na mkome tabia yenu kuniambia sijui mmenuliko umefanya nini. Serikali ina vitu vingi vya kufanya, ninunue mikunguni mmoja. Nimeamua kuishi maisha yangu ya amani. Kwa hiyo simlazimishi mtu kunipenda, unipendi block kutoka sepa. Umeona nimekusaliti, unabaki kwenye page yangu nini kitu gani? Nikiposti kitu pyako pyako pyako, ondoka, nenda kwenye page za Sabato huko. Ondoka, nenda kwenye page za watu ambao unaona wewe ni wa msingi kwako. Mimi sina msingi, nikatae nikukatae, kwani lazima nimekufollow? Nimechoka au mitusiano nyoko nyoko mbaya. Mwanzoni mlikuwa mnasifia mzoro zaidi mbaya na kalili ile la mwanzo amnisumbui. Eti amekuonga mtu asifanye mipango yake mingine. Maisha yangu yote nina duka la Aunty Lulu Empire. Mbona mkusemaga nimeongwa na nyie? Nyie mlinionga, nilikopo na Aunty Lulu Empire, nimelifunga kwa ajili ya masuala ya kampeni. Nimekuja kurudisha sasa duka langu eti umeongwa. Gari nalipia muda mrefu kidogo kidogo, ilibaki karibia milioni 5.